Kama kawaida kupitia chaneli yetu ya media yetu ya KEMETZ, leo tutakuwa na daktari wetu. Najua sura ni mpya, atajitambulisha yeye mwenyewe na atatuambia leo yupo kwa ajili ya kutufundisha ugonjwa gani. Karibu daktari.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Fabian Mwasabwite. Nipo hapa leo tutazungumzia kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, kwa lugha nyingine wanaitaga cervical cancer au cervical carcinoma au wengine wanasema cancer of the cervix. Ndio tutaizungumzia leo kwa japo kwa uchache, maana hatuwezi kumaliza vyote, lakini tutazungumzia tupitie moja mbili tatu, kwa sababu unaonekana ni ugonjwa ambao una affect sana wanawake ambao kuanzia umri wa miaka 15 mpaka miaka 30. Ni ugonjwa hatari, hivyo tutazungumzia leo walau watu tujue nini na njia ya kuweza kuepuka.
Okay, kwa hiyo daktari, unaweza ukatuambia leo utatupitisha kwenye sehemu zipi? Yaani hebu tupe kwa kifupi kwamba tutapita hapa na hapa na hapa.
Kwa sababu somo la hiyo hii kansa ni refu na upana wake, tutapita kwa uchache.
Ndio.
Kwa hiyo tutaanza kujua maana halisi ya kansa ya cervix yenyewe.
Sawa sawa.
Tutakuja tutajua nini kinasababisha.
Sawa sawa.
Tutakuja kujua vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya bila kupelekea kupata hiyo kansa, wengine wanaita risk factor.
Ndio. Ndio.
Tutakuja tujue jinsi gani unaweza ukatibika. Ni ugonjwa ambao unatibika of course ukiwa kwenye early stage, kwa tutajua unawezaje kutibika kwa namna gani, lakini tutajua unaweza kujizuia kupata huu ugonjwa.
Sawa sawa.
Na tutajua na shida ambazo tutazipata kama ugonjwa utafanya utakupata.
Karibu sana. Hebu tupitishe sasa kwenye ugonjwa wenyewe ili tuweze kujua sasa hivyo hizo sehemu ambazo ulisema utatupitisha ili tuweze kufahamu kwa ufupi.
Sawa, tukianza na overview ya ugonjwa unaitwa cancer of the cervix au saratani ya mlango wa kizazi. Kama tunavyojua kwenye uzazi, kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke una pati nyingi ambao ukitokea huku chini kabisa tunaanza na uke wenyewe, tunaanza unakuja unafuata na huo mlango wa kizazi ambao huwa unafunga wakati wote kwa ajili ya kuzuia wadudu wasiingie ndani ya mfumo au wa tumbo la uzazi ambao mtoto anabebwa.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa huu mlango huwa ndio unakuja kupata changamoto.
Samahani daktari, hivi huo mlango ndo anasema shingo?
Yani ni wanasemaga mlango shingo ya kizazi.
Hapo sawa sawa sawa.
Wenyewe ni mlango lakini kuna shingo. Sasa ile shingo mlango wake ndio huo unaitwa cervix.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo huu mlango ndio huwa unaweza ukapata kansa kwa namna moja au nyingine, ambao ndio ukipata changamoto inakuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa kifupi, maana yake halisi saratani ya mlango wa shingo ya kizazi
Ndio.
ni kansa au tunasema ni seli zinaanza kukua abnormally, yani zinakuwa tofauti kwenye eneo la shingo hiyo ya saratani, kwenye hiyo eneo la mlango wa kizazi zinakuwa tofauti na matarajio ya mwili unavyokuwa. Kwa maana zinakuwa tofauti na matarajio kwamba normal cell growth kwenye hiyo cervix. Huwa ikitokea inaweza ikamkuta mtu yoyote at any age, lakini tunategemea sana imkute mtu ambaye ameshaanza kubalehe. Mtoto wa kike ambaye kabalehe huwa ndio inaweza kufanya nini ikamkuta. Na ni kansa mbaya kwa sababu inamkuta yoyote, na pia ni kansa ambayo inaweza ikatibika ukiwahi, ukichelewa haiwezi kutibika, unakuwa ishaanza kufika sehemu zingine. Kwa hiyo ni vizuri tu mtu akijua, kwa sababu inaweza ikatibika kwenye stage za mwanzo, basi akijua akaenda akacheki, then ajiridhishe kama ana au anayo. Tukiendelea hapo kwamba nini sasa kinasababisha hii kansa, mtu anaipataje? Kansa hii huwa inasababishwa na Wanasema asilimia 95 ya hii kansa huwa inasababishwa na virus ambayo inaitwa human papilloma virus, ambayo huwa anaenezwa kwa njia ya kujamiiana. Au anaweza kaenezwa kwa njia ya ngozi, mtu kugusana na mtu mwenye huyo mdudu. Kama eneo ambalo uligusana naye basi lina huyo mdudu, unaweza ukapata pia. Huyu mdudu kikubwa yeye anaenda kuzibadilisha zile seli za pale kwenye mlango wa kizazi kuwa kansa. Kwa zikiwa kansa huwa ni kwamba zile seli huwa zinakuwa ni seli zako za mwili, lakini zinakuwa tofauti na mpangilio wa mwili ulivyojiweka. Kwa hiyo zenyewe zinaendelea tu kukua, zistop growth. Hiyo ndio changamoto yake. Kwa hiyo huwa ile inakuja inapelekea mtu kuwa anakuwa, yani umbile la ile nani yake inakuwa kubwa, kwa sababu inaendelea tu kukua kila siku, kukua kila siku, kukua. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo yeye anaweza kaipata. Sasa hii kansa wanasema wenyewe asilimia 95 ya sababu ya hii kansa ni huyu mdudu ambaye ni human papilloma virus. Lakini sababu zingine zipo, lakini wenyewe wameverify kwamba kwa sababu wagonjwa wengi, kuna wagonjwa 100, basi wagonjwa 99 walikutwa na huyu mdudu ambaye ni human papilloma virus. Na kwa kawaida huo mwili unapambana naye ukiumpata, lakini frequent exposure, yani kadri unapokuwa unakutana naye mara kwa mara na unakuwa umtibu, basi unapelekea kupata hii kansa. Mwili unakuwa huwezi tena kupambana naye kwa muda mrefu.
Samahani daktari, kwa hiyo unataka kutueleza kwamba kwa mujibu wa maandiko au kwa mujibu wa maelezo kwamba huyo virus ndio pekee anayesababisha hiyo kansa ya shingo ya mlango wa kizazi au vipo vitu vingine ila huyo ndio kisababishi kikuu?
Kama nilivyosema kwamba kutokana na mwongozo au tuseme research iliyofanyika na shirika la dunia la afya inaitwa WHO, World Health Organization, wenyewe wanasema asilimia 95 ya wagonjwa ambao walipatikana na changamoto ya saratani ya shingo ya kizazi, basi waligundulika chanzo ni huyu mdudu. Kwa hiyo viko vyanzo vingine lakini ambavyo ni very minor, kwa sababu wengi wao wakikutwa na hii changamoto basi huwa wanakutwa na huyu mdudu moja kwa moja.
Sawa sawa. Unaweza ukatuambia hizo sababu ni zipi?
Sababu zingine ni zile ambazo haziepukiki.
Okay.
Kwa mfano kama kwenu kuna familia issue ya hii kansa, hizo ni sababu ambazo haziwezi kuepukika, kwamba unaweza ukapata kwa sababu ya genetic exposure.
Ndio, ndio. Okay. Ndio, ndio.
Sababu zingine ni hizi ambazo tunasema ni kufanya, yani tunasema ni sexual history, multi sexual partner and so on.
Ndio, ndio. Okay.
Hizo ni sababu ambazo hazijawa verified moja kwa moja, lakini hii ni kwamba ni verified kwamba human papilloma virus yeye ni moja kwa moja akikaa kwenye cervix ya mwanamke au kwenye mlango wa kizazi wa mwanamke, anaenda kubadilisha texture ya zile seli moja kwa moja na kupelekea kupata zile kansa kuwa zile seli kuwa kansa.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi huyu mdudu huwa anatibika, lakini ni mdudu ambaye lazima umgundue kwa sababu huwa anakuwa hana dalili zozote.
Ndio, ndio.
Mtu anaweza akapata akawa naye akawa anaishi naye.
Sawa sawa.
Na mnasema wenyewe wanasema approximate, yani kwa makadirio mdudu huyu anaweza kumuaffect takia siku amemuingia pale
Ndio.
kuanzia miaka 3 mpaka 7. Kwa hiyo how it is hard to find him.
Okay.
Maana anakuja kugundua wewe kwamba una huyu mdudu ni ashakuharibia zile cells zako.
Sawa sawa. Na
Basi mimi nawashukuru, naomba tukutane kipindi kijacho kwa vitu vizuri zaidi.
basi pia naomba uwakumbushe jina lako.
Kwa majina naitwa Dr. Fabian Mwasabwite.
Nashukuru.
Karibuni sana KEMTZ.